Ni mara nyingi sana nikisoma kwenye habari zako au hata comment pia, watu wengi huwa wanajiuliza kwamba unajua kipindi hiki kidogo uchumi hauko sawa, tofauti na kipindi cha nyuma, eh? Yes, watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini Diva anaonekana maisha fulani anayoishi ni tofauti kidogo na Maslay Queen ambao tunawafahamu kwenye mitandao ya kijamii. Yaani unaonekana upo kama kuna sponsor, yani unaonekana unang'ara sana.
Sio jeuri ya fedha. Watu wengi wanaolalamika kuhusu uchumi ni watu ambao kwa wasichana mostly walikuwa wanawategemea, let's say, wanaume. Do you understand? To finance them and stuff. But mimi I work so hard. Mimi ni mtu ambaye niko very independent. Nafanya kazi yangu inavyotakiwa kufanyika. Nafanya biashara zangu za Shop at Diva, beauty products, fashion and stuff. So ni mtu ambaye na mipango yangu. I know what I'm doing. And it's really hard for me kunikuta club, bar, sijui, yani zile vitu, I don't do that. So huwa na save kwa ajili ya kazi zangu, na save for the future. I'm about to have a baby, so I have to save pesa kwa ajili ya vitu. So kwamba ni jeuri ya fedha, ni vile ambavyo nimejiwekea mipango yangu kwamba I'm save this for this, I'm do this for this. You know, it's just like that. So kwa sababu I've been working and I've been independent for a while, money ain't a thing to me. Na mimi kiukweli vyuma kwangu guys havijakaza. I'm still living my life. I pay my own bills, I drive a car, I eat kwenye mahoteli makubwa nikitaka with my friends. To me, yani naona vile vile, I'm working, nafanya kazi. Yeah, I'm working, money ain't a thing. Yani ukiwa na mipango mizuri na ukiwa unafanya kazi and ukiwa na plans in your life that I want to live this life ambayo kesho nitatumia hiki, kesho kutwa nitatumia hiki, kesho kutwa nitatumia hiki. It gives you like maendeleo mazuri kwenye mfumo wako wa kifedha. Financial, wanasema financial flow is, I know people are talking about it. Watu wana complain, lakini sasa what are you gonna do? Are you going to jibanabana because maisha ya uchumi umeyumba? Sijui kama uchumi umeyumba, I don't have a research. I'm sorry, but I'm just saying lazima watu waishi, waanze kujipanga, wa cut off expenses ambazo hazihitajiki kwenye maisha yao to live large.